Hatimaye bondia Tyson Fury ametoa kauli ya ichukue ama uiache kwa bondia mwenzake Anthony Joshua kuhusu tarehe za pambano lao la vita vya Uingereza. Bondia Anthony Joshua amekubali ofa ya Fury kwa pambano la bato ya Uingereza mwezi Desemba mwaka huu baada ya Frank Warren kutuma masharti ya maandishi kwa promota Eddie Hearn, lakini amesema pambano hilo lazima lifanyike Desemba 17. Bondia Tyson Fury amekuwa tofauti na tarehe zilizopendekezwa na kuweka vikwazo. Tyson Fury ameandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba Novemba 26 huko Wembley au Desemba 3 huko Cardiff. Hiyo ndiyo tarehe, chukua au uondoke, akimaanisha kumwambia ujumbe huo bondia Anthony Joshua kwamba uchukue au uondoke, yani Novemba 26 huku Wembley au Desemba 3 huko Cardiff. Ndilo pambano hilo anataka lifanyike katika tarehe hizo. Kama anataka afanyie kazi, kama hataki aondoke, akimwambia Anthony Joshua. Lakini kwa upande wa Anthony Joshua yeye mwenyewe na timu yake wamekubali masharti yaliyoainishwa na Tyson Fury na wawakilishi wake, lakini wanasema kwamba pambano hilo lazima lifanyike Desemba 17 badala ya tarehe 12 Novemba ambayo tarehe hii imependekezwa na promota Warren. Siku ya Jumatatu asubuhi, bingwa wa zamani wa juu wa WBC Tyson Fury alimpa Anthony Joshua nafasi ya kuania taji la dunia na kumpa changamoto ya pambano hilo lazima lifanyike mnamo Desemba. Na Anthony Joshua hadharani alikubali ofa hiyo, lakini akamwambia Fury kwamba hatajihusisha na mabishano ya mtandaoni kwa ajili ya kutaka tu kuwalizisha watu. Badala yake akamwambia Tyson Fury kwamba aende na wawakilishi wake wakayamalize hilo. Na promota Eddie Hearn sasa amethibitisha kwamba promota wa Tyson Fury alituma masharti ya maandishi kwa ajili ya pambano linalotarajiwa mwaka huu, na AJ amekubali masharti hayo, lakini pia akitaka pambano hilo lifanyike Desemba 17, yani timu ya Joshua inataka pambano lifanyike tarehe hiyo 17. Lakini kwa upande wa yeye mwenyewe Tyson Fury aliandika katika Instagram kwamba pambano anataka liwe Novemba 26 huko Wembley au Desemba 3 huko Cardiff. Hiyo ndio tarehe, chukua au uondoke, akisisitiza hilo. Sasa tunasubiri upande wa Tyson Fury atasemaje mara baada ya Joshua kukubali tarehe, lakini akisema anataka pambano lifanyike Desemba 17. Kwa upande wa bondia Alexander Usyk, yeye alijiondoa katika mapambano hadi mwakani kutokana na jeraha na kumlazimisha Fury kwenda kumsaka mpinzani mpya. Fury ambaye amesema kwamba ana hamu ya kutetea mkanda wake wa WBC mwaka huu bila kujali upatikanaji wa Usyk, lakini badala yake hapo amemuita Anthony Joshua. Kwa upande wa bondia Anthony Joshua amesema kwamba atakubali pambano na Tyson Fury licha ya kupigwa na Usyk kwa mara ya pili mnamo Agosti 20. Bondia Alexander Usyk yeye amejitolea kumsaidia Joshua kabla ya pambano lake la uzito wa juu linalotarajiwa na Anthony Fury kwa kujiunga na kambi yake. Akizungumza na Sky Sports kupitia Boxing Scene, Usyk alisema kwamba ikiwa atahitaji msaada wangu nitaenda katika kambi yake na kumsaidia, alisema Usyk. Nini mtazamo wako juu ya hili kwa bondia Tyson Fury kumwambia Anthony Joshua Novemba 26 wapigane huko Wembley au Desemba 3 wapigane huko Cardiff? Hiyo ndio tarehe ambayo ameipendekeza, akitaka aichukue, akitaka aiache. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter ya 1news Tz, au unaweza kubonyeza linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Lakini kwa sasa pia tuna Karibisha matangazo mbalimbali. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa kutuandikia ujumbe mfupi ama kutu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, kuacha mawasiliano yako, tukawasiliana, tukapanga bei. Ni bei rafiki tu, bei nafuu zaidi. Utaweza kutangaza nasi hapa 1news Tz katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi, tuwasiliane katika Facebook, Instagram na Twitter, kutu DM, kutuandikia ujumbe mfupi, tutawasiliana na kujadiliana juu ya kuweka matangazo yako hapa 1news Tz.